Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini ya amri ya kurekebisha sera ya jumuiya ya Wizara ya Ulinzi, hatua inayolenga kuwazuia watu waliobadili jinsia kuhudumu katika jeshi la Marekani. Rais Trump ambaye alijaribu kuchukua uamuzi kama huo wakati wa muhula wake wa kwanza, lakini alikabiliwa na vikwazo vya kisheria, amesema hatua hiyo inahakikisha Marekani itakuwa na jeshi imara zaidi duniani. Kwa mujibu wa DW, katika mfululizo wa maagizo mengine, Donald Trump ametoa wito kwa Marekani kuanzisha mfumo wake wa ulinzi wa makombora unaotaka kufanana na mfumo wa ulinzi wa anga la Israel. Hatua hii inapingwa na wanaharakati wa jamii za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja ambao wanaiona kama ukiukwaji wa haki za binadamu. Bila kusahau kuwa rais wa Marekani Donald Trump miongoni mwa sera zake ni jinsia mbili tu zinazotambulika na serikali ya Marekani. Baadhi ya mitandao ya kijamii tayari imeshakwisha kuadapti sera yake kwa kuweka option ambazo zinaruhusu jinsia mbili tu, ya kike pamoja na ya kiume.